Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakuletea mkutano kwa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Konde Boy. Konde Boy ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Hawaniwezi. Ngoma ambayo kiukweli ameimba mle, ameimba kama alivyosema yeye kwanza kwenye page yake ya Instagram kwamba nyimbo zake anazoimba za Kiswahili ni kwenda kwa wale watu ambao wanamjua, kwamba amepambana, amehaso. Kwa hiyo nyewe wasanii wengine hamniwezi, kwa kina Alikiba, kina Diamond, kina Rayvanny ambao mnajikuta mnajua mziki, hamniwezi. Mwamba anakuambia ni kama ni bahati basi amebarikiwa, ni kama Mwenyezi Mungu basi kumwandalia njia na hamtokuja kumweza hata siku moja. Kimziki Mwamba anakuambia kwenye mashairi hawamwezi na kwa kila kitu hawamwezi. Taratibu wataelewa tu hawa watu. Lakini watu wanakuambia kwamba kosa ambalo amelifanya Harmonize ni kuweza kutangaza anaachia nyimbo tatu kwa wakati mmoja. Hicho kitu manake anachokitafuta yeye ni kuingia namba moja on trending. Ni kitu ambacho Diamond hataki kabisa kusikia. Yaani mtu yoyote aingie nafasi ya kwanza. Na hapa watu wengi wanaamini kwamba kwa hizi nyimbo zote ambazo Harmonize anaenda kuziachia nyimbo tatu kwa wakati mmoja, lazima kuna mojawapo au mbili zikaingia namba moja na ingine ikakaa namba mbili. Kwa hiyo hicho kitu Diamond hapendi kabisa. Kwa hiyo anachoenda kukifanya Diamond ni kwenda kuachia ngoma nyingine tena. Wanakuambia kwamba Harmonize alichokosea ni bora tu angeamua kuachia ngoma yake kimya kimya bila kutangaza kwamba mimi naachia ngoma kuanzia sahihi muda huu. Hicho kitu kikweli wanakuambia umepuyanga. Ungefanya kimya kimya basi ingekuwa ni vizuri zaidi, maana Diamond ataenda kuachia ngoma mfululu kama ambavyo yeye anakuwa anasema. Sasa Harmonize akaweza kwa chicho kionjo, hebu tusikilize kwanza hapo afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya kuwa ameachia hicho kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Hawaniwezi.
Superstar from Mtwara, see the boy go far. I was born leader, yani kifupi nazijua shida, kusemango kutukanwa kwangu kawaida. Superstar from Mtwara, see the boy go far. I was born leader, yani kifupi nazijua shida, kusemango kutukanwa kwangu kawaida.
Kama unataka kuangalia kusikiliza, anasema kama Harmonize, anasema kwamba Harmonize ameachia kionjo cha wimbo wake anatarajia kuachia muda si mrefu. Hizi ni miongoni mwa nyimbo tatu ambazo ameahidi kuachia siku ya leo. Konde Boy mambo ni mengi kweli kweli, amerudi kwa kasi na anakuja kwa kasi kweli kweli. Unasema kwamba unaanza kulialia kila ngoma, utasikia nimetoka Mtwara mara nililala njaa. Ya nini yote hayo? Ushatuimbia sana. Tunajua, achia nyimbo. Kama nyimbo haina we zombi, we zombi, zombi sikutaji. Sikiliza, samahani mzee baba. Hatutaki kusikiliza nyimbo zako. Tunachotaka sasa hivi ni nyimbo ambazo zinamhusisha zombi. Hatuwezi songesha kwa hii nyimbo, tupe nyingine mzee baba. Wewe ndio ulituambia kwamba kesho tusongeshe kwa ajili ya tusongeshe bando kwa ajili ya nyimbo kama hizi. Mzee umepuyanga mzee baba. Unasema kwamba we zombi na Simba la Masimba Dangote. Harmonize ameshaimba nyimbo moja mara 20 ambazo anabadilisha majina tu, lakini anapitia mle mle, anaimba maisha yake ya mateso. Aachane na nyimbo za hivi, mistari mirefu, biti nzuri, lakini sasa maneno ni yale yale. Tofauti yake ni kwamba anabadilisha tu jina. Mpaka hapa hakuna nyimbo. Sasa kwamba same melodies kila nyimbo. Yupo Ganja hapo anaweza achia hata zote kwa usiku huu. Wanasema kwamba tatizo anaimba mafumbo nyimbo nzima, wenzake mstari moja tu abadilike. Hapa kaleta habari za kitimoto kwenye vikao vya mbuzi. Wasema kafeli sasa hivi tunataka maneno kama ya Simba, Simba la Masimba Dangote, yani akileta kwa wahuni tunailamba. Sasa yeye anatuletea tena story za maisha yake, wakati Never Give Up alishagaongea yote na akamaliza. Ya nini yote haya? Mbona kama anakipenda sana kujionyesha maisha yake yalivyokuwa magumu. Huyu naye melody zake ni zile zile kila siku, tunataka kumsikiliza Harmonize wa tofauti jamani, tumeshachoka. Sema samahani, hivi unamjua Kamata mtoto geto kifo cha mende? Harmonize yeye badilika mzee baba, nyimbo zako ni zile zile siku zote bwana. Kwenye Bwana Kevu alisema JP ngoma linatoka la Enjoy. Tumesubiri kimya, kesho Konde anatoa ngoma lake, utasikia Enjoy video is out now. Wasema atafute melody nyingine basi. Kila siku melody yake ni ile ile. Sasa ndo nini mzee baba? Mziki wako umeshazoeleka sana. Kama vipi badilisha melody kwanza, afu ndio ongee na sisi mzee baba. Wasema tuache kwanza, huyu naye tuko busy. Huyu naye kwani hanaga idea zingine jamani, kila siku yeye ni kulialia tu, nyimbo zake ni za kulialia. Anasema haha, maneno ya mkosaji aliniambia nani vile kwa ya master kujivuna. Wasema kwamba huu wimbo unanoga baraa, hasa ukisikiliza huku unavuta moshi. Wasema kama hatujasikia zombie bendera tumekanyaga. Huu wimbo hatuwezi kusikiliza kwa sababu zombi hajatajwa. Wasema ni mbaya wala hauna uzuri wowote. Wasema kila vitu kula vitu mzee baba, ila hizi ngoma zako mzee wala siwezi kusema chochote. Wasema acha kutafuta, hata ukipata blow subiri tu pepo na asila za swala zipite. Alikiba na Diamond ndo wakati wao. Sasa nyimbo zako hizi ni ngumu kupenya kule ambako nataka zipenye. Wasema kwamba ni star kwa Konde Boy, lakini stori zako mbona ni zile zile tu mzee baba. Yaani wewe stori zako ndo zile zile kila wakati. Kila wakati stori ni hizo hizo. Kaa kwa kutulia mzee baba. Tushasikilizaga sana nyimbo zako za namna hiyo. Ukae kwa kutulia. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba Harmonize, nikwambie tu kitu kimoja. Yaani wewe stori zako za nyimbo zako ni zile zile siku zote. Lakini nikwambie tu endelea kupambana mzee baba. Naamini utafika kule ambako unataka ufike. Hata kama watakukatisha tamaa watu, still pambania ndoto zako tu mzee baba. Mungu ni wetu sote. Naamini utafanikiwa zaidi. Wanasema kwamba huyu ndo jeshi sasa tunayemtaka. Lakini nasema kwamba mbona melody ni ile ile mzee baba, kila siku ni wewe yule yule tu Harmonize. Tunaomba ubadilishe mfumo wa uimbaji wako. Achana na hizi kulialia kwako mzee. Achana na kulialia kwako mzee baba. Watu wanamshauri kwamba melody ni ile ile, kwa hiyo tunaomba ubadilike, tunaomba uache kuimbaimba hivyo. Ushagaimba sana staili hiyo, kwa hiyo ukibadilika kidogo itakuwa ni vizuri zaidi. Unasema kwamba hakuna nyimbo hapo, siwezi kupoteza muda wangu kusikiliza nyimbo zako. Yaani nipoteze na bando langu na pesa yangu kusikiliza nyimbo ya namna hiyo? Hapana, hata siku moja siwezi kabisa. Utanisamee ndugu yangu Konde Boy, hizo nyimbo zishapitwa na wakati. Tunataka magoma kama kina Mondi, magoma ambayo hayaeleweki. Hapo tutaenjoy tena pamoja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sina maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.